Bwana Yesu asifiwe. Mwendelezo wa kipengele cha pili. Wakati nilipoonyeshwa samaki akiwa ndani ya jeneza, niliambiwa huyu samaki ni lazima atoke ndani ya jeneza. Huyu samaki ni lazima aweze kutolewa moyo wa Tanzania aliyokuwa ameumeza, kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Moyo wa Tanzania uko ndani ya samaki. Nikaambiwa ni kama Yona asingeweza kuhubiri injili ya Bwana akiwa ndani ya samaki, ililazimika atapikwe. Ndivyo na huu moyo, ili nikomboe watu wangu, unatakiwa utapikwe. Nikaambiwa utafanya hii kazi si wewe kama wewe, bali Roho wangu aliye ndani yako pamoja na malaika jeshi nililolipa kwa ajili ya kukutumikia, pamoja na mimi Bwana, tutafanya kazi hii pamoja. Nakumbuka wakati bado tunaendelea kuomba, bado maombi yanaendelea, nikimaanisha pamoja na Roho Mtakatifu na majeshi ya malaika, tukiliombea hili, kwa sababu ilikuwa ni wiki nzima naomba mchana na bado usiku mkesha naomba pia. Ndipo nilipoweza kuonyeshwa lile jeneza liliweza kuvutwa na minyororo mipana sana, lilivutwa mpaka pembezoni mwa bahari, na lile jeneza lilikuwa lina kufuli pana sana. Nikaambiwa, wewe ni jiwe, neno lako nililojaza ndani yako ambalo ni neno langu, maana kwa nyinyi ni silaha yangu, kwa nyinyi mtapiga, kwa nyinyi mtavunja, kwa nyinyi mtaharibu. Natafuta na natumia wanadamu kufanya kazi yangu. Nikaambiwa mamlaka haya nimekupa wewe pia, tumia silaha ya jiwe, vunja jiwe, vunja komeo hili. Nikasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, neno la Mungu ni jiwe, napasua na vunja hii kufuli. Nakumbuka nilipotamka vile, mwili wangu ulikuwa ukisisimka sana. Nikaambiwa usiogope. Lile kufuli liliweza kuvunjika, na niliona malaika mmoja alilifungua lile sanduku. Ndani kulikuwa na samaki amechoka sana akiwa na bendera ya Tanzania. Nikaambiwa tumia tena neno, tamka kuvunja ili sanduku. Nikasema natumia jiwe ambao ni neno la Mungu, navunja ili sanduku. Niliona sanduku likivunjika na yule samaki alibaki akiwa amechoka sana, anataka kufa. Nikaambiwa huyu samaki ni lazima awaiwe kabla hajafa, kwa kuwa hawezi kufa pamoja na roho, pamoja na roho yangu, pamoja na roho au moyo ambao uko ndani ya huyu samaki. Ni lazima akombolewe kabla huyu moyo haujafa pamoja na samaki, kwa sababu moyo huu ukiwa bado ya samaki na huyu samaki akifa, mimi ni Mungu wanaoishi, sio Mungu wa wafu. Ndio maana nimekuita ili uweze kukomboa huu moyo ulio ndani ya huyu samaki kabla samaki hajafa. Nikaambiwa amuru malaika wabebe huyu samaki wamfikishe mpaka eneo la maji, ili samaki huyu apate kugusana na maji, uhai ule na nguvu imrudie tena. Niliona malaika wakifanya hivyo. Hawakumpeleka kwenye maji mengi, walimpeleka kwenye maji machache na wakamrudisha tena. Niliona yule samaki akiwa amechangamka. Nikaambiwa tumia mamlaka ya kutoa moyo uliopo ndani ya samaki. Nakumbuka wakati naambiwa haya yote, mwili ulikuwa unanisisimka sana. Kawa naambiwa usiogope. Nilitumia mamlaka, nilisema naachia mkono wa chuma. Wakati natamka mkono wa chuma, niliona mkono wangu umebadilika. Niliona yule samaki amefumbua kinywa. Niliweza kuingiza mkono ndani ya samaki na niliona nimekamata kitu, sikujua ni nini. Nilitoka na hichi kitu, niliona ni moyo. Nikaambiwa hiki ndicho ulichokuwa unatakiwa ukikomboe. Nikaambiwa tumia mkuki, piga huyu samaki, kwa kuwa hatumuhitaji tena, tulichokuwa tunahitaji ni moyo. Niliona mkuki, pembeni. Malaika alinikabidhi, nikachoma yule samaki, na yule samaki aliweza kufariki pale pale akafa. Nikaambiwa amuru malaika wamtupe baharini. Malaika walifanya hivyo. Na ule moyo nikaambiwa sasa unaenda kipengele cha tatu, ambacho kipengele hiki ni kipengele cha maombi ya wiki moja, ambayo maombi haya ni kurudisha mahusiano kati ya Bwana na Tanzania kama taifa takatifu. Yale maombi wakati naomba nilikuwa zaidi ninaombea ule moyo, narudisha mahusiano, ninauosha kwa damu ya Yesu, nasafisha. Na niliambiwa haya maombi ya wiki nzima kurudisha na kusafisha Tanzania na kurudisha mahusiano kama taifa takatifu, utatumia damu yangu. Niliambiwa utatumia damu iliyomwagika katika maeneo yangu yote. Niliambiwa utatumia damu ya usoni, Luka 22:41 mpaka 44. Nikaambiwa utafungua vifungo vyote na utarudisha kibali cha wanadamu tena kilichonyang'anywa. Nikaambiwa utatumia damu ya mgongoni kuweka huru Tanzania mbali na magonjwa yote, mbali na mikataba yote inayohusiana magonjwa, mbali na mikataba yote kutoka kuzimu juu ya magonjwa na juu ya chanjo. Nikaambiwa wengi walipokea chanjo ya mpinga Kristo, chanjo zile za korona. Nikaambiwa utatumia damu yangu ya mgongoni kwa ajili ya kufuta na kuweza kuharibu pia na kufuta pia nguvu ya chanjo waliochoma. Damu ya mgongoni ilitumika kama utabibu, lazima watu wangu wapokee utabibu. Nikaambiwa utatumia damu ya mkononi, utarudisha kibali cha kanisa langu na makuhani wangu vibali vilivyonyang'anywa, nguvu ya kuponya magonjwa tena walikuwa wamenyang'anywa. Utatumia nguvu hii kwa damu yangu ya mikononi kuwarudishia vibali na uhalali wa kuweka mikono juu ya wagonjwa na kupokea uponyaji. Walinyang'anywa, kuzimu ilivamia kanisa. Nikaambiwa pia 4, utatumia damu yangu ya miguuni kurudisha kibali cha kumiliki rasilimali, mali zote, kumiliki madini na vyote vilivyoibiwa na kuweza kumrudishia Bwana Tanzania aweze kuimiliki tena. Nikaambiwa utatumia Luka 10 mstari wa 19. Nikaambiwa utatumia damu yangu ya kichwani kufuta laana zote za shetani, kufuta laana zote za Freemason, kufuta laana zote za waganga, laana zote za wachawi, laana zote za mikataba ya ufalme wa giza. Na vivyo utatumia damu yangu ya kichwani kufungua fikra, akili, ufahamu wao na kuweza kuwaweka huru wanadamu wote. Niliambiwa Mwanzo 3:17 mpaka 18. Mwanzo 3 mstari wa 17 mpaka 18. Nikaambiwa utatumia damu yangu ya ubavuni kurudisha uzima wa milele kupitia damu yangu na maji yangu yaliyomwagika. Askari aliponichoma mkuki ilitoka damu na maji. Maji haya ni mimi, maji ya uzima ni mimi mwenyewe Bwana, na damu yangu itarudisha uhai na kusafisha Tanzania na kuirudisha mikononi mwangu na kurudishia uhai tena. Nikaambiwa Yohana 19 mstari wa 33 mpaka 34. Nakumbuka wakati naombea haya niliambiwa utatumia pia damu yangu iliyomwagika ubavuni pamoja na maji yangu ambayo yamebeba uzima wa milele. Utarudisha huu moyo uliokomboa, moyo wa Tanzania uliokomboa ndani ya samaki, utauosha kwa maji yangu ya ubavuni na damu yangu. Utarudisha mahusiano, utaisafisha na kurudisha uzima wa milele. Niliona nikiwa nafanya hayo maombi, ule moyo ulisafishwa, ulikuwa safi. Nikaambiwa tumbukiza moyo huu ndani ya sanduku langu la agano. Niliona sanduku likifunguliwa na moyo ukiingia. Bwana akasema na hili limetimia. Na pia nakumbuka wakati naendelea kutumia damu ya ubavuni, niliona tone la maji likidondoka mpaka nje ya bunge Dodoma. Niliambiwa hili tone linaenda kusafisha bunge pia, na ndilo maji yangu ya uzima yanaenda kusafisha Tanzania, uhai unaingia tena. Ardhi ilichafuka sana. Kwa hiyo wakati naendelea kufanya haya maombi ya kurudisha, niliambiwa tumia damu ya Yesu ambayo ni damu yangu. Damu hii utabomoa na kufuta laana zote na maagano yote. Damu hii utatumia kufanya ukombozi wa fikra na ufahamu. Damu hii utatumia kuharibu maagano na mikataba yote. Damu hii utatumia kusafisha ardhi ya nchi na watu wake. Damu hii utarudisha uhai na uzima wa milele. Damu hii utavunja vifungo na madhabahu zote za miungu mingine. Damu hii utarudisha umiliki wa mali zote, na damu hii utarudisha uzima wa milele. Na damu hii pia utaitumia kufunga malango. Nilionyeshwa malango mengi. Nilionyeshwa Udzungwa, nilionyeshwa Mwanza, nilionyeshwa Kigoma, nilionyeshwa maeneo mbalimbali. Lakini vile vile zaidi nilipelekwa zaidi Lindi. Lakini nikaambiwa malango, nilionyeshwa makubwa na madogo, nilionyeshwa na lango la Kilimanjaro pia. Nilionyeshwa malango mengi. Nikaambiwa kwa damu yangu utatumia kuharibu malango haya na kufunga haya malango yasitumike tena. Nilionyeshwa baadhi ya masoko kama Gambosh, ambazo hizi pia zinafanya biashara za kuuza nafsi, za kuuza nyota. Nikaambiwa wengi sana nyota zao zimechukuliwa, nafsi zao zimechukuliwa, wamefungwa. Hiki ni kipindi ambacho watu wangu wanatakiwa wanirudie, kwa kuwa narudi kwa ajili ya kanisa langu. Nikaambiwa vile vile damu yangu hii utatumia kushinda roho ya mauti iliyokuwa imeingia Tanzania. Nikaambiwa damu yangu hii utatumia kukomboa nafsi za watu na kurudisha nafsi zao na kurudisha vibali na umiliki wao. Kwa kuwa kipindi hiki mnachoishi ni kipindi ambacho damu yangu ina nguvu sana kuliko mzanivyo. Na ndio maana katika kitabu cha mwisho cha Ufunuo wa Yohana mtamshinda kwa damu ya Yesu. Damu yangu ina nguvu sana. Waambie watu wangu waiamini damu yangu, waweke imani kwa damu yangu, itawakomboa. Lakini muda wa nguvu ya hii damu yangu umekaribia kuondolewa. Kanisa likiondolewa, damu yangu haitakuwa na nguvu tena, watajikomboa kwa damu zao wenyewe. Lakini vile vile nikaja kumalizia mwisho. Hii ilikuwa ni wiki ya tatu sasa, naingia wiki ya nne, nikaambiwa safisha Tanzania kwa damu ya Yesu. Isafishe Tanzania kwa damu ya Yesu. Na hapo hapo nikamwambia utamalizia tena na kuendelea kurudisha mahusiano. Umeitwa kwa ajili ya kurudisha mahusiano kati ya baba na mwana. Mahusiano lazima yarudi, kwa kuwa narudi kuchukua watu wangu. Na katika kusafisha Tanzania kwa damu yake niliambiwa safisha ardhi, safisha bunge, safisha mahakama, viongozi, kanisa, safisha watumishi wake wasafishike. Futa dhambi zote na vizazi vyote vinne. Safisha kwa damu ya Yesu. Nikaambiwa futa mikataba yote na saini zote ambazo ovu zilizofanyika na uchome moto. Nakumbuka wakati naombea kipengele hiki nilionyeshwa kiongozi wa nchi akiwa amekaa kwenye kikao na baadhi ya watu ambao walikuwa wamevaa hizi kanzu nyeupe na kichwani wamevaa vile vitambaa na kama mshipi au sio kama ni nini ambavyo wanavaa kichwani wale Waarabu, hasa ukienda nchi kama za Dubai wanavyokuwa wanavaa kichwani, alafu wanakuwa wanafunga na kama ni nyuzi au kama ni kamba nyeusi, ambao walikuwa wamekaa katika meza moja. Nikaambiwa hiki ni kikao kinaendelea katika ulimwengu wa roho, kuna makubaliano yanaenda kufanyika ambayo sio mazuri kwa nchi, yanahusiana na miungu mingine. Nikaambiwa haribu hii, na nikaambiwa futa huu mkataba usitimie katika ulimwengu wa roho na hata ulimwengu wa mwili usije kuharibu nchi yangu. Nilifanya hivyo. Nikaambiwa safisha serikali nzima, madhabahu ovu vunja na uharibu, osha kwa damu yangu kiti cha rais ili Bwana apate mamlaka tena. Nikaambiwa safisha anga na kufuta kila uovu uliorekodiwa kama ushahidi ambao kuzimu wamerekodi kutokana na matukio yaliyofanyika ya ufalme wa giza. Futa kwa damu yangu, damu yangu na nguvu ya kufuta.
Na mwisho nikaambiwa safisha Tanzania kwa damu ya Yesu na kutangaza Tanzania kuwa ni taifa takatifu. Nikaambiwa simamisha bendera ya ufalme wa mbinguni ya ushindi na kumruhusu Bwana kuimiliki Tanzania tena. Nilifanya hivyo. Na mwisho nikaambiwa wapatanishe wanadamu na Bwana wapate kurudisha mahusiano yao tena. Na nikaambiwa ng'oa mioyo hii ya mawe, panda mioyo ya nyama, osha miguu yao kwa ajili ya utayari wa Injili. Nilifanya hivyo. Sasa kwa kumalizia, baada ya maombi haya Bwana anasema nini? Bwana anasema maombi amesikia, kwa kuwa mpo mliokuwa Tanzania mlijitolea mzigo wa kuomba. Nilionyeshwa aina za waombaji waliokuwa wakiomba. Kuna wale waliokuwa wakiomba wako serious, na kuna wale waliokuwa wakiomba kwa mzaa. Bwana alikuwa anayaona yote. Na kuna wale ambao nao walijichanganya wakisema kwamba na wao wanaomba, lakini walikuwa hawako pamoja nao. Lakini nasemea wale ambao Bwana aliangalia mioyo yao, waliomba kwa kujinyenyekeza, wakilia, wakisikia uchungu na kuiombea Tanzania toka mioyoni mwao. Bwana naye alisikia maombi yao. Na ndio maana Bwana ameamua kurudisha moyo wake. Na ndio maana hata wakati narudisha, napewa huu ujumbe, naambiwa ni kweli uliomba, maombi nimesikia, nimeachia msamaha, lakini ni lazima urudi tena kawaeleze watu wangu vitu vilivyonichukiza, vilivyowafanya waingie katika dhambi, na mimi nitake kuipiga nchi. Ndio maana nimeeleza kwa mapana nikiwa nasoma kwenye daftari vyote nilivyokuwa naandika, kama vile nilivyokuwa naelekezwa kufanyia maombi. Niliambiwa niombee toba, niliambiwa nifanye maombi ya ukombozi, maombi ya kurudisha mahusiano na maombi ya kusafisha Tanzania kama taifa takatifu. Bwana anasema amewasamehe dhambi zenu. Kama mashariki na magharibi zilivyo mbali, hakumbuki dhambi zenu. Ndio maana anasema njooni kwangu, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitawasamehe na nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Bwana anasema amewasamehe kwa kuwa mlango wa rehema bado uko wazi, kwa kuwa wokovu bado uko duniani, kwa kuwa malaika wake watakatifu bado wako duniani, wanamalizia kutenga ngano na magugu. Bwana anasema mwaminini sana Roho wake, Roho Mtakatifu. Bwana anasema mlio nje ya ufalme wa mbinguni, mlio nje ya wokovu, mrudieni yeye. Anasema anakuja upesi kuliko tuzanivyo. Kanisa linakaribiwa kunyakuliwa. Muda umekwisha, kanisa la Bwana linakaribia kunyakuliwa. Tuache dhambi zetu, tumrudie Bwana. Mpo wengine ambao mnaona mnapitia mapito na misukosuko mingi, vita vimeinuka. Ni kweli vimeinuka kwa kuwa kuzimu wanaona mtu huyu tukimwachia atanyakuliwa. Bwana anasema tunza vazi lako la utakatifu, muda ni mchache, kanisa linakaribia kuondolewa. Ni kama mama mjamzito ambaye amebeba mimba, amehangaika na ile mimba, huenda inamtesa halali usiku, lakini anajua miezi 9 tu nitazaa kiumbe huyu, nitapumzika na hii shida. Ndivyo na wewe, muda umebaki mchache, kanisa la Bwana linakaribia kunyakuliwa. Tumeona nchi zingine kama za Sweden wameshaanza kupandikiza chipu kwa ajili ya online transfer, masuala ya fedha. Tumeshaona mengi yameshaanza kudhihirika, tumeshaona dini moja imeshaanza sasa hivi, tumeshaona imani zimekuwa za vuguvugu. Haya yote yametimia. Bwana anasema nabii zake nyingi zimeshatimia. Ni muda sasa kanisa lake kurudi mbinguni. Wanasema siku ile ya watakatifu kurudi. Nyinyi mnaambiwa ni raia wa mbinguni, makazi yenu ni mbinguni, ni wapita njia, mnapita njia.
Rekebisha njia zako. Ulizeni hali za kiroho juu ya makanisa mnaosali. Bwana awafunulie, kwa sababu Bwana anasema sana na watu. Yoeli 2:28 yuko wazi wazi anasema na watu kwa ndoto, kwa maono. Na ndio maana anasema wengine nimewaonyesha mbinguni na kuzimu ili waje wawaeleze watu duniani, hasa wale wenye mioyo migumu wapate kuamini kwamba hukumu iko mbeleni. Parapanda inakaribia kupigwa, Yesu anakaribia kurudi. Bwana anasema amesamehe Tanzania, amesamehe uovu, hakumbuki tena. Anasema bado ana watu wake, anajivunia. Walio na wokovu shikeni sana mlicho nacho, ambao mpo nje ya wokovu mumrudie Bwana, kwa kuwa anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Kama bado hujafanya maombi, hujampokea Yesu, hujakata kauli, bado uko nje ya ufalme wa mbinguni. Najua ujumbe huu, wapo waliokusudiwa na Bwana kusikia ujumbe huu, kubadilisha njia zao, kuishi maisha ya utakatifu, na ujumbe huu utakuwa ni ushahidi kwako. Bwana atasema, nilisema na mtumishi wangu, ulisikia ujumbe huu lakini ulipuuzia, na mwisho wa siku ulibaki duniani. Na hata wale mnao sita sita, bado mnao nafasi, nendeni rohoni. Roho ni mmoja, Mungu ni mmoja. Piga magoti, muulize Bwana, je, huyu mtumishi wako ni kweli huu ujumbe amesema na wewe? Bwana atasema na wewe, kwa kuwa Bwana amenituma juu ya hili na mimi nasema na wewe. Yesu anarudi. Kama haujampokea Yesu, sali sala hii pamoja na mimi ili upate kurekebisha njia zako, upate kurekebisha na kurudisha mahusiano yako na Bwana tena. Kama jina lako alipo katika kitabu cha uzima wa milele utabaki. Muda umebaki mchache, Yesu anarudi. Waelekezeni watoto wenu habari za ufalme wa mbinguni. Watoto ambao wameshakuwa wana akili, wana uwezo wa kuelewa, waelezeni habari za ufalme wa mbinguni, wasalisheni sala ya toba ili na wao wapate kunyakuliwa. Inakuja fezi nyingine ya dunia ya mpinga Kristo. Haitakuwa nyepesi kama tuzanivyo. Na Bwana anasema muda umebaki mchache, manabii wale wa uongo wataenda kudhihirika kwa kuwa watabaki duniani, kwa kuwa hawakuwa na Bwana. Lakini Bwana anasema walikuwa pamoja na sisi, lakini wametuacha, hawako pamoja na sisi. Lakini vile vile katika toba, kama mnakumbuka, wakati naelezea vitu vya toba niliambiwa ombea toba kwa manabii ambao wanatoa ushuhuda na wanatoa jumbe, wanasema Bwana amesema na mimi. Bwana anasema atawaadhibu. Kuna ushuhuda mmoja niliusikia, Bwana aliniambia sijasema naye, nitamwadhibu. Na hiki ndicho kipindi ambacho Bwana anadhihirisha nuru na giza, kwa kuwa anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Tuombe pamoja. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha kwa dhambi zote nilizotenda toka utoto wangu hadi sasa. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninamkana shetani, nakana mizimu, nakana machifu na nguvu zote za giza. Ninakupokea wewe Yesu Kristo wa Nazareti, na ninakukiri wewe Bwana kama Bwana, Mwokozi, mmiliki halali wa maisha yangu yote. Miliki nafsi yangu, roho yangu na kila kitu changu. Sante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kwa kuniweka huru. Amina. Basi tutaomba tena pamoja kwa ajili ya kumshukuru Bwana juu ya hili. Bwana Yesu, nakushukuru, sifa na heshima nazirudisha kwako. Tazama Bwana, hata hili limetimia pia. Nimepeleka ujumbe kama ulivyonituma. Roho Mtakatifu kalainishe mioyo yao. Wapo Bwana aliyejikusudia kama kondoo wake, kama kundi lake. Maana hiki ni kipindi ambacho taifa takatifu linakusanywa, raia wa mbinguni wanakusanywa, wana wa Mungu wanakusanywa, kwa kuwa muda wa parapanda umekaribia. Bwana, nenda kaguse mioyo yao, kawasaidie, ili Bwana wakapate kubadili njia zao, wakakurudie wewe Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, wakaingia ufalme wako, ili wao na vizazi vyao wapate kunyakuliwa pia. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako na kurudishia wewe. Mimi sistahili kuchukua hata punje. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.